Wa kutunza maeneo haya. Kituo hiki tunaahidi tutakijenga na tutakuwa na eneo zuri la kuuzia asali. Nimeambiwa kuna vikundi, nimeelezwa kwamba kuna vikundi 10 katika wilaya ya Chato ambavyo vinajishughulisha na ulinaji wa asali. Kwa hiyo badala ya kwenda kuuza kwingine, tutatengeneza mazingira ya ninyi kupata soko hapa hapa. Na kwa bahati nzuri ukanda huu soko kubwa la asali ni la nchi za jirani. Kwa hiyo tukiwa na maeneo mahususi yanayouza zao hili la asali, nta, maziwa ya nyuki, sumu ya nyuki, tutaweza kufaidika na zao hili la nyuki. Sasa niwaulize swali. Ukikata mti ukauchoma mkaa, ukapata gunia, utaliuza kwa shilingi ngapi? Gunia la mkaa tu hili tunalouza hili 25,000. Ukiuacha ule mti kila baada ya miezi 6 unalina asali debe moja kwenye ule mti. Nimewaambia lita 5 unapata 50,000. Ina maana lita 1 unapata kwa 10,000. Utakuwa na magunia mangapi kwa miaka mingapi ambayo utavuna kwenye ule mti ambao umeupotezea maisha? Tulindeni mazingira ikiwemo kutokata miti ili tuone faida ya miti. Wenzetu wanaoifahamu hii elimu hata siku moja hawajawahi kukosea kukata mti. Unapoukata mti, kwanza unaharibu hali ya mazingira. Pili, ukosefu wa mvua. Mnasema empula yake kiche. He? Yarote kile kwe itoro mwechi kotisa. Eha ile turako 11. Kumbe mliosababisha mvua isinyeshe ni ninyi wenyewe. Tusikate miti ovyo. Na bahati nzuri shamba hili wanapokatia yale majani na miti ili ikue, zile mnapata faida za kuni. Nimeambiwa mnapata faida za kuni. Kwa hiyo kumbe uwezekano wa upatikanaji wa kuni unaweza ukapatikana kwenye shamba letu hili hili bila kuharibu mazingira. Butengo oye! Jamani, naeleweka vizuri? Tutunzeni mazingira ili yatutunze.